Ni kweli kwamba ratiba ilikuwa ni ndefu sana, takribani miezi miwili. CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide alikuwa nje ya bara la Afrika akiendelea na show zake ama tour yake ambayo alikuwa akifanya nchini Marekani, na of course tayari ametutaarifu kwamba amemaliza kabisa ile tour yake ambayo alienda kuifanya huko nchini Marekani. Of course alianza Septemba 4 ambapo alianza kwenye mji wa Ohio, lakini pia akaja Septemba 5 ambapo alifanya Houston. Septemba 18 alifanya Phoenix, akaja akafanya Las Vegas ambayo ilikuwa ni tarehe 23 na 25 ya mwezi Septemba. Lakini Oktoba alienda New York ambayo ilikuwa ni show ya Wana Afrika ambayo ilikutanisha wasanii wengi kutokea Afrika ambao waliperform. Lakini pia Oktoba 8 alienda Canada, alafu Oktoba 9 akawa Los Angeles. Ikaendelea ratiba hiyo mpaka Oktoba 16 ambapo alienda Salt Lake City, lakini akaenda tarehe 22 ya mwezi wa 10 alienda Atlanta, alafu tarehe 23 alikuwepo New York, Syracuse, alafu akaendelea pia kupiga show zake Europe ambapo alienda Denmark. Ilikuwa ni show ambayo nadhani ilihairishwa. Denmark hakufanya show, lakini pia Sweden. Alafu show ambayo imebaki kwenye ratiba za Harmonize ni show ambayo itafanyika Afrika ambayo ni Januari 8 ambayo itafanyika Sierra Leone. Sasa sijajua kama imeghairishwa na hii ama ni aje, lakini mpaka sasa hivi bado inasomeka kwenye ratiba ya Harmonize kwa sababu yeye mwenyewe hajasema lolote kama ataachana na hii show ama ni aje. Lakini kitu ambacho amekifanya Harmonize ni kuwaaga mashabiki zake, na kulingana na posti yake ambayo ameiweka ni kwamba tayari amemaliza kabisa ziara yake ya kimuziki nchini Marekani ambayo imedumu kwa takribani miezi miwili kama na wiki kadhaa hivi, na huenda muda wowote kuanzia sasa Harmonize akarudi nyumbani Tanzania, ingawa mpaka hivi sasa bado yeye mwenyewe hajaweka ni siku gani ambayo atarudi, lakini kulingana na meneja wake Jembe ni Jembe, msanii huyo anatarajia kufanya show mbili kubwa nchini hivi karibuni, katika ukumbi wa Mlimani City pamoja na uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Hizi show zote mbili pia bado hazijawekwa tarehe rasmi, lakini nadhani ni katika promotion ama kuwashukuru pia mashabiki zake baada ya kuachia album yake ya High School. Tunafahamu hakufanya launching kubwa. Yeye alichokifanya kwenye utoaji wa album yake hii, this time alikuja kitofauti kidogo. Tumezoea watu wengi wamekuwa wakifanya hafla and listening party na vitu kama hivyo. Yeye aliamua kuifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo alienda live takriban kama lisali moja na kitu hivi, alikuwa na play ngoma moja moja na mashabiki walikuwa wanafuatilia. Of course mimi kwa haraka haraka kama nitakuwa nakumbuka, ile live ilienda mpaka watu kama 5,000 hivi mpaka 6,000 kwa sababu ilikuwa ni usiku sana, pengine ndio maana ilisababisha watu wasiwe wengi kihivyo. Ndio tunafahamu Harmonize ana followers wengi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini kitu kikubwa ni kwamba tuendelee kumsubiri, huenda akarudi kimya kimya ama akarudi kwa shamra shamra na kuwataarifu watu siku gani ambayo anarudi. Nikusihi sana endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia TZ Trends Media, lakini itakuwa fresh sana swahiba kama utasubscribe YouTube channel yetu at TZ Trends Media, alafu ukatana notification ili kuwa kwanza basi kupata zile taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa. OGI, naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out. Ciao.